Kusomewa somo la kwanza na somo la pili. Ndugu zangu, niseme hivi, tuna mojawapo ya mambo yanayoleta shida kwa waumini wa karne hii ni habari za Pentekosti na habari ya kunena kwa lugha. Na ninapozungumza Pentekosti simaanishi dhehebu la Pentekosti. Pentekosti ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Pentekosti ilikuwa ni siku maalum kwa waumini wa Agano la Kale na hata Agano Jipya. Katika historia ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Ukisoma katika iliitwa wakati mwingine, yani walikuwa ndio sasa wanapokwenda kupanda kwenda kumwabudu Mungu wakati wa Pentekoste. Ilikuwa ni ibada muhimu na nyeti sana kwa Waisraeli. Pamoja na ibada zingine zote, kulikuwa na sikukuu tatu muhimu sana ambazo wote walipanda kwenda Yerusalemu, labda walioshindwa kwenda kwa sababu zilizoweza kuzuilika, na zilikuwa na maana kubwa. Sikukuu ya kwanza ilikuwa ni Pasaka. Pasaka ilikuwa inawakumbusha wana wa Israeli walivyokombolewa kutoka kule jangwani, kutoka Misri, walipofanyiwa mpango wa kufuta taifa hilo duniani. Lakini Mungu akasimama pamoja nao, akasikia kilio chao, akafanya miujiza mikubwa kuwaokoa wana wa Israeli alipomtokea Musa. Na ndipo tunaona hata jina Yehova linaanza kutajwa kwa mara ya kwanza kutoka sura ya 6. Na wana wa Israeli wanaona jinsi Mungu alivyofanya. Aligawanya bahari ya Shamu wakapita. Walipita mto Yordani akagawanya mto. Waliona jinsi Mungu alivyowapigania dhidi ya maadui, na walishuhudia hata jua liliposimama masaa 24. Wakati Mungu anawapigania wana wa Israeli dhidi ya Waamaleki, Yoshua alisema kwamba wewe jua simama na wewe mwezi tulia. Likasimama masaa 24. Waliona ukuu na uwezo wa Bwana, na Mungu aliwaambia wakumbuke kufanya hiyo sikukuu ya Pasaka. Na wakati wa sherehe ya Pasaka walikuwa wanakula nyama za kuoka, wanaweka mboga zenye uchungu, wanakula mikate, na wanaanza kueleza watoto hizi nyama zinawakumbusha wa siku ile wanakombolewa kutoka Misri, jinsi ambavyo walichinja wanyama na kupaka damu kwenye mimo. Alafu mboga zenye uchungu ziliwakumbusha, mnakula kali kabisa, mnaambiwa mateso walioyapata babu zetu miaka 400 na kitu kule. Sikukuu ya pili ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste. Yaani wakati huo sasa wameshavuna na miganda yao, wanapeleka kwa Bwana, wanabeba, maana baada ya mavuno yale ya kwanza ya shairi na ngano walikuwa wanayapeleka kule Yerusalemu, wanakwenda kumtolea Bwana. Na siku hiyo ya sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya vibanda na yenyewe ilikuwa inawakumbusha walivyokaa kwenye mahema miaka 40. Kwa hiyo walikuwa wanafika pale wanajenga mahema mpaka hata maji yalikuwa yanauzwa. Hakuna jambo jipya chini ya jua, hawa wanarudia tu. Maana Yesu alisimama sikukuu ile akasema kwamba kila mtu akiona kiu na aje anywe maji kwangu, mito iliyo hai itabubujika kutoka moyoni mwake. Na aliyasema hayo katika habari ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 7. Sasa walikuwa wanapeleka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mavuno, kwamba wamevuna kwa huruma na rehema za Bwana. Na katika sikukuu hizo tatu ndipo sasa kuhani mkuu alikuwa anatengeneza mimbari, anasimama juu, alafu anasoma Zaburi ya 136. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kusanyiko lote linaitikia, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makubwa. Anataja, anasema kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo habari ya sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni ya muhimu sana. Ndugu zangu, jina Pentekoste linatokana na neno la Kiyunani likimaanisha siku ya 50 au wiki ya 7 baada ya juma la Pasaka. Kwa hiyo ina historia kubwa. Ukisoma katika Kutoka sura ya 23 mstari wa 16 na Walawi sura ya 23 mstari wa 39 mpaka wa 40 na Hesabu sura ya 28 mstari wa 26 mpaka 31, inazungumzia hata jinsi walivyokwenda kutoa mavuno yao mbele za Bwana wakimshukuru Mungu kwa kulinda mazao yao. Sasa kwa sababu muda hauwezi kutosha kueleza kila kitu, leo tunaangalia matokeo ya Pentekosti na mwitikio wa kanisa la leo. Kitu cha kwanza tunachoweza tukakiona, wanafunzi wa Yesu walipokea Roho Mtakatifu na walinena kwa lugha, kukajawa ndimi kama za moto, na watu wakanena kwa lugha. Na kunena kwa lugha ilikuwa ni kuthibitisha tendo lisiloonekana kwa tendo linaloonekana. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, Yesu aliahidi kwamba Baba atawapa msaidizi mwingine, na wakaambiwa hivi wasubiri wapokee nguvu za Roho wa nani? Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya pili, waliponena kwa lugha ilikuwa ni kuthibitisha tendo lisiloonekana kwa tendo linaloonekana. Maana yake ni kwamba Roho wa Mungu hana mwili wala mifupa, alishuka kwa watu wakanena kwa lugha na watu wakasikia kwa lugha zao wenyewe. Sio unenaji wa lugha wa leo wa hovyo hovyo tu wa kuigiza maneno. Ikarabakusija kama shandala ila wakata. Unajua iko hivi, mimi sina tatizo na kipawa cha kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo akiinuka mtu ananena kwa lugha kanisani, nitasema Bwana afanye nini? Lakini afuate kanuni ya Biblia inayoelezwa katika Wakorintho ya kwanza sura ya 14. Kwa sababu swala hili la tokeo la kwanza la Pentekosti, wanafunzi walinena kwa nini? Lakini walinena kwa lugha na watu wakasikia kwa lugha zao, wakasema tunasikia kwa lugha zetu matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Yaani maana yake ni kwamba watu waliponena kwa lugha, Roho wa Mungu aliyewawezesha kunena kwa lugha aliwawezesha moja kwa moja akawa mkalimani wao. Hili swala liliwasumbua sana Wakorintho la kunena kwa lugha. Wakawa wanaona asiyenena kwa lugha hajaokoka. Kwa hiyo kila mmoja akalazimika kujifunza maneno ya kunena kwa nini? Kipawa cha kunena kwa lugha na kuponya havina mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata yani iko hivi, hata ungeenda ukasoma theolojia mwanzo mpaka mwisho ukamaliza, huwezi ukafundishwa kunena kwa lugha eti kwamba na chenyewe ufundishwe kunena, au kipawa cha kuponya. Kuponya Mungu mwenyewe anafanya nini moja kwa nini? Iko hivi, Wakorintho walipata shida sana. Paulo akawaambia hivi, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Alafu akasema kama mtu kanuni imetolewa, soma Wakorintho ya kwanza sura ya 14 kwa muda wako, iko wazi tu. Anasema hivi, kama watu wananena kanisani wanene tena, anasema takeni sana karama ya kuhutubu, kwa sababu kuhutubu yani kuwafundisha watu neno inawajenga watu. Yeye anayenena kwa lugha ananena yeye na nani? Na Mungu. Na akasema hivi, kama watu wananena kwa lugha wanene wawili au watatu, na awepo mtu wa kutafasiri. Mtu wa kutafasiri atatoka wapi? Atakayemwezesha kuhani na kunena kwa lugha, ndiye atakamwezesha katibu wa kanisa kutafasiri moja kwa moja. Lakini leo na Biblia ikasema kama mtu ananena kwa lugha halafu hatuelewi tunachokisema, yeye anakuwa mjinga kwetu na sisi tunakuwa wajinga kwa nani? Kwake. Wangapi hawajui kabisa hapa Kihaya hata kidogo? Nyosheni mikono msiojua hata Kihaya hata kidogo. Mimi nakifahamu kwa sababu nimekulia pale Katunguru kuna Wazinza na nilifanya kazi ya uinjilisti kule Muleba. Hivi nikiwachukua wote msiojua Kihaya hapa, nibaki na nyinyi, halafu nianze kuzungumza mkana lushoboza bale, inawasaidia nini msipoelewa? Maana yake ni kwamba Paulo anasema, Biblia inasema ni heri anene maneno matano ya kuwajenga watu kuliko maneno ya kunena kwa lugha 1000. Narudia kusema mimi sina tatizo kama mtu ananena kwa lugha, lazima awepo mtu wa kufasiri. Nilisimuliwa habari ya mtu mmoja alikuwa Msukuma, alienda kusoma huko Ulaya. Aliyenisimulia ni sawa hata kumuuliza ni nchi gani. Sasa wakati yuko kule, kanisa lile lilikuwa na mtindo kwamba ili uwe mzee wa kanisa lazima unene kwa lugha. Na yeye akasema hawa nitakimbia nao mita 100. Wakiingia kwenye maombi anaomba Kiingereza, anaanza kuomba Kisukuma. Wao wanafikiri ananena kwa lugha, kumbe anaongea nini? Iko hivi, kuna kubadilisha lugha na kuna kunena kwa nini? Kubadilisha lugha. Ngoja niwape mfano hai. Wangapi mnamjua Malelo? Mchungaji Malelo alisema mwenyewe Magomeni anahubiri, mtamuuliza. Wakiwa wanasoma Another Theological College, kuna mtu anaitwa Mwinjilisti Risasi, wakaenda naye field pale Mwanza. Sasa wakaenda kusali kwenye kanisa moja. Walipochanganya kunena kwa lugha, Risasi ni Mruguru akaanza kuomba Kiluguru. Hakuna aliyejua Kiluguru. Malelo yeye anaomba Kiswahili. Baada ya ibada mchungaji akamwambia hivi, akamwambia Risasi, akamwambia wewe msaidie mwenzako naye aweze kuwa ananena kwa lugha, maana bado yuko mchanga sana. Risasi walipotoka akamwambia, ulikuwa unaomba nini? Nilikuwa naomba Kiluguru. Kwa sababu hawakujua Kiluguru, wakafikiri ananena kwa lugha, kumbe anaomba nini? Kiluguru. Sasa kunena Nilikwenda mahala kuhubiri, kijana mmoja akaanza kuomba ikaraba kushija kama shandara, ikaraba kushija kama shandara, mpaka nikafumbua macho nikachukua karatasi nikaandika ikarabakushi ya kama shandara. Alafu nikamwambia mwinjilisti wa pale, msaidie huyu kijana alikuwa ananena nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikazia kwa kusema hivi, tokeo la kwanza la Pentekoste watu walinena kwa nini? Na watu walisikia kwa lugha zao. Watu waliokuwa pale wa mataifa mbalimbali walisikia kwa lugha zao na wakasema matendo makuu ya nani? Lakini leo hii watu wanabadilisha tu lugha. Na huko tuneno, na ndio maana huwa hawaombi sana. Walio wengi huwa wanasema tu kaneno kamoja kawili, alitokalili anahamia kwenye Kiswahili. Mungu atusaidie sana. Na kwa hiyo tokeo la kwanza watu walinena kwa lugha. Kunena kwa lugha ilikuwa ni kuthibitisha tendo lisiloonekana kwa tendo linaloonekana. Na nimalizie pointi hiyo kwa kusema kanuni ya kunena kwa lugha imeelezwa kwenye Wakorintho ya kwanza sura ya 14. Wanene wawili watatu na awepo mtu wa kutafasiri. Kama hayupo mtu wa kutafasiri, anayenena kwa lugha anyamaze, atanena binafsi yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Taisoma hiyo. Muda hautoshi, tungekuwa na wiki mbili ingetusaidia, yaani kwamba tunajifunza mfululizo siku kwa siku hata 14. Lakini wanafunzi wa Yesu walihubiri Injili. Tokeo la pili la Pentekoste, wanafunzi walipokea nguvu wakahubiri nini? Walihubiri Injili kwa ujasiri. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 21 na mstari wa 29 hadi wa 30, sura ya 4 mstari wa 13 wa 29 wa 31 na sura ya 18 ya Matendo ya Mitume mstari wa 26 na sura ya 28 mstari wa 3. Baada ya wanafunzi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, walihubiri Injili kwa ujasiri. Tukio kuu la siku ya Pentekoste liliwafanya wanafunzi wapate ujasiri mkubwa sana wa kuhubiri Injili ya amani kwa kila mtu, na ndio maana walitawanyika. Ahadi aliyoisema Mungu ya kwamba nendeni mkawafanye watu wote kwa wanafunzi wangu, mkianzia Yerusalemu hata mwisho wa nchi, hata mwisho wa dunia, ilianza kutimia pale. Watu walitawanyika wakaenda kuhubiri kwa ujasiri. Baada ya kufa kwa Yesu, wanafunzi walijificha kwa kuhofia utawala wa Kiyahudi. Yesu alipofufuka kwanza, aliwatokea wanafunzi wake mbalimbali, akakuta wamejificha kwa hofu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 19, walikuwa wameogopa. Lakini baada ya Yesu kuwatokea na siku hiyo wakapokea Roho Mtakatifu, watu wakaanza kufundisha na kuhubiri kwa ujasiri na nguvu. Leo hii tuna watu hapa, unaweza ukasafiri na mtu kutoka Mwanza nani Dar es Salaam mpaka Njombe, hujamwambia hata habari za Yesu, umetulia tu, mnajadili tu habari za Yanga na Simba, Manchester, bila hata kumhubiri neno la nani. Mwambie hata neno moja, bwana, wewe una imani gani? Unazungumza habari za nani? Watu wengine hata akitaka kula mbele za watu anaogopa kuomba. Mwingine hata akipigiwa simu kwenye daladala, Bwana Yesu asifiwe, anaogopa hata kusema amina. Unaogopa nini? Nilikuwa nawaambia watu hivi, hata ikitokea konda amekuzidishia change, umempa 2000 akafikiri umempa 10,000, akikurudishia hiyo shilingi 9,400, usiseme kwamba naomba msaada kituo kinachofuata, utakuwa mwizi. Mwambie konda, nimekupa 2000 umenirudishia, umekosea. Akisema asante sana, mwambie Yesu wangu ndiye aliyenipa uaminifu huu, vinginevyo ningeomba msaada kituo kinachofuata, ili ajue kwa nini umefanya hivyo. Bwana asifiwe. Lazima tumshuhudie Yesu. Yesu ametuokoa, ametutoa mbali. Yale aliyotenda ndani yetu hakuna anayeweza kuyafanya. Kwa hiyo wanafunzi walimhubiri Yesu kwa sababu walikuwa na uhakika na Yesu Kristo waliyemwamini. Unajua, inatakiwa umjue Mungu wako unayemwabudu. Lazima umjue Yesu ni nani katika maisha yako. Ukiwa Wakristo tu hata akikuta tu pale pale nyumbani kwake kuna damu damu imemwagwa pale, unafungua mlango unakuta kuna damu ndani na mlikuwa mmefunga. Kama ni nyumba ya kupanga unahama, kama ni ya umejenga unafikiria kuiuza tena kwa hasara. Kwa nini?
Kama una uhakika na Yesu, mimi huwa nawaambia hivi, ikitokea mtu, niliwahi kuambia kwamba ikitokea mtu aidha wa kanisani, hata kama hasisali naye, akakuta maruweruwe ya namna hiyo, halafu unamfahamu, nipigie simu. Tena wanajeshi wanasema furu masinondo, lazima nivae furu masinondo mpaka hata joo nitaweka na Biblia naibeba. Tena namwambia nakuja, subiri watu wawe wengi ili nije nihubiri vizuri. Wakristo mnatakiwa mjue Yesu mnayemwabudu kwamba anaweza yote, yuko juu ya mambo yote, na tena anaweza akafanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko unayoomba na kuwaza katika maisha yako. Wakolosai sura ya 3, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21, Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Kuna haja ya kuogopa wachawi? Kwani uchawi ni kitu gani? Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu hata tupate wokovu ulio tayari kufungiwa. Hata kama bosi wako anakuwa mbogo, usihangaike naye. Kwenye daladala wanaandika bosi hanuniwi. Wewe shughulika naye kwenye ulimwengu wa roho. Funga na kuomba, mwambie Bwana, wewe ndiye umeniweka hapa. Huyu Bwana analeta ya kuleta na sijamfanyia ubaya. Kwa jina la Yesu naomba usimame mwenyewe unitetee. Unazidai ahadi za Mungu kwenye Biblia. Mungu anasimama mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine wa Kristo huwa tuna mashaka. Bwana mkumbuka mtu mmoja alipataka wimbi la kazi, simamishwa kazi. Tena mambo yakawa magumu. Akaniambia, mchungaji, maji yako shingoni. Nikamwambia nisimulie kwa kirefu. Tukakutana, akanisimulia. Nikamwambia hivi, katika hili una dhambi gani? Maana hatuwezi tu kumwomba Mungu labda na wewe umesababisha. Unajua kuna watu wao wanasababisha matatizo, alafu anasema taomba kwa Mungu. Mungu gani huyu? Zengo unalianzisha alafu unasema eti Mungu yupo. Yupo ndio hata yupo. Nikamwambia, akasema kwa kweli sijakosea. Nikamwambia haya, tuombe rehema kwanza. Na nikamwambia unaweza kufunga? Ndio. Nikasema tutafunga kila wiki mara mbili. Kila mimi namtumia mistari na tunaingia kweli kwenye maombi kila wiki mara ngapi? Siku moja mchungaji, barua ya kurudishwa kazini tayari nimeipokea. Nikamwambia leo tunafunga tena kumshukuru Mungu. Pigwa mikoani mbali. Basi nikamwambia nenda huko kwenye system mambo yatarekebika. Ila kama unataka kurudi tunamuomba Mungu tu, kwa sababu anasema ombeni lolote mnalofanya nini. Tukaingia tena kwenye maombi. Miezi mitatu ikapita, akarudishwa. Ikatoka nafasi sehemu, akasema mchungaji tuombe tena. Tukaomba tena. Akapata kazi, mshahara aliokuwa anapata huku ukajidabo mara ngapi? Nikamwambia Mungu mkubwa, kuna mambo mengine sio ya kushughulika nayo kimwili. Kuna mtu mwingine hapa Dar es Salaam, tena mnaofanya kazi kwenye ofisi za serikali kuna shida. Inawezekana kwenye au kwenye mashirika, inawezekana nafasi ulio nayo watu wanaiendea kwa waganga. Wakisikia tu na homa wanaanza kusema uitwe na Bwana. Nafikiri Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie habari ya mchungaji mmoja alishuhudia mwenyewe. Mchungaji mmoja, mzee Nkila yule wa Dodoma, aliniomba siku moja nimwakilishe mtoto wake Minza, alikuwa anavishwa pete pale Kiluvya pale kuna kanisa moja hapa la Pentecost nilihudhuria. Mchungaji mmoja alitokea kule maeneo ya Tegeta akasema bwana, akashuhudia mle kanisani, alikuwa anahubiri. Kuna siku moja niliondoka, ninarudi, ikawa siku ya maombi, naenda kwenye maombi nikakuta wazee wangu wananing'oa kwa jina la Yesu. Wanasema ametoka kutumika, angoka kwa jina la Yesu, na sisi tunaongoza. Mimi nikawasikiliza, wanamng'oa kwa jina la nani? Yaani Mungu alishasikiliza mengi hapa duniani. Na yeye walipomaliza akamwambia mtang'oka nyinyi. Kikafuata aibu. Ilikuwepo changizo la gari ya mchungaji alivyokuwa anaeleza. Walipotangaza tangazo ikatangazwa, watu wakakunja mikono. Siku ya kutoa Watu wanatumbukiza tu hela zikagoma. Mungu sio Asumani na hata kuwa Asumani. Akapigiwa simu, mchungaji upo anakuja. Akaja mtu na burungutu la fedha la kutosha, ambaye mchungaji, nimeona tu kilichoendelea. Akanichukua hela nunua gari. Alisema siku hiyo hakulala usiku. Anasema nilikuwa sijakamata milioni hizo. Anasema unazificha kwenye kabati, baadaye unazitoa tena unaweka uvunguni. Alikesha anahangaika. Akaenda kununua nini? Gari. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umjue Mungu unayemwabudu anaweza nini. Kama mume wako haeleweki, mkamate kwenye ulimwengu wa roho. Muombee tena, yeye hayupo tena. Maombi ya faragha ni muhimu. Unajua hata mimi huwa na maombi ya faragha, namuombea mke wangu na yeye aniombee, kwa sababu kuna mambo mengine ukitamka mtaamsha mgogoro. Mtaamsha nini? Hivi unaweza ukamwombea mume wako kwamba baba, mwanaume huyu hawezi kushauriwa, Mungu mhurumie ashaurike, ana roho ngumu. Unaweza kumwombea hivyo anasikia, atakushika nywele atakutikisa. Lakini ukiwa faragha, Baba, kwa jina la Yesu, huyu mwanaume ulinipa na ni mume wangu mpaka kifo kitutenganishe, naomba Baba ulainishe kifua chake, moyo wake uponde, kwa jina la Yesu Kristo mbadilishe. Wewe ndiye Bwana uliowabadilisha wakina Sauli, wewe ni Bwana uliyowaokoa kina Petro, ukawafanya wavuvi wa watu. Msaidie baba huyu katika jina la Yesu Kristo, roho ngumu itoweke kwa mamlaka yeye hayupo. Na sisi wanaume, unajua kachete, kuna wanawake wana mambo. Kakitokea kaneno, wewe una maneno matano, yeye ameshafikisha 12, anakimbilia la 10. Hao nao ni wakupeleka kwenye nguvu ya nini? Mjue Yesu ndiye mnayemwabudu kwamba anaweza yote. Wanafunzi wa Yesu walimhubiri Yesu Kristo, waliyemwamini waliziona. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa na shaka wala chembe yoyote juu ya Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Walihubiri habari za Yesu maana walimjua. Ni wasichana, unachelewa tu kidogo kuolewa, unasema Mungu ameniona nini? Mara uoge dawa, mara uvae nusu uchi wa kuone. Unajua iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana mpo, wewe muombe Mungu akupe mwanaume kwa wakati wake. Hata kama mwanaume amekuchumbia, amekuvika pete, halafu baadaye akaingia mtini, funga umshukuru Mungu hakuwa wa kwako. Unajua kikingetokea mbele huko. Eti unasema nitajinyonga. Unajinyonga, maisha watu yanaendelea. Na kwa kuwa sasa wewe mwanaume kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama amekuposa halafu akaingia mtini, usihangaike. Wewe muombe Mungu atamleta wake kwa lazima umjue Yesu kwamba anaweza kukupa mume. Halafu nyinyi wasichana wa Kristo, sio kila aliye na suruali anafaa kukuoa. Sio kila aliye na nini? Maana yake ni kwamba lazima uolewe na mtu aliyezaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu. Sifa ya pili ya mwanaume anayefaa kukuoa wewe, awe na uwezo wa kutafuta mkate mkala, usiolewe na mzururaji. Wewe unakuja tu mtu eti kasuruali kamebana imevimba namna hii wallet. Halafu unasema anafaa. Simaanishi msibebe wallet, bebeni, hata mimi ninayo. Lakini asante, Bwana asifiwe. Mcheza kwao hutunzwa. Iko hivi. Ngoja niwaambie kaneno. Bwana asifiwe. Majina yetu hayako Wizara ya Ujenzi na Viwanda pamoja na Mahola. Sisi muundombinu wetu ni wapi? Nachotaka kusema mabinti zangu na wadogo zangu, najua mnaomba waume, na mimi huwa nawaombea sana wanawake waolewe, lakini uolewe na mwanaume anayemjua Mungu na aliye na uwezo wa kutafuta mkapata kula. Kazi maana yake ni nini? Ni shughuli yoyote halali inayomwezesha mtu kipato.
Hivi huwa naenda pale posta, kama ni wakati wa mvua mvua, kama ni wakati wa nini, unaingia kwenye ofisi ya mtu, huwa tunabeba wakati mwingine hata hela, au siku hizi yako yale masponji tunauzwa 2000 na kitu yale, unaweza ukakifuta tu na tambara ukapitisha kikawaka namna hii. Siku moja niliwahi kwenda pale posta, nikasema viatu hivi sio vya kuingia, virekebishiwe, maana vilikuwa vinakatana na suti niliyokuwa nimevaa. Kiatu kimechafuka, suti anarekebisha 1000 moja, tulikuwepo wengi. Lakini vijana ukiwaambia tembea, alafu kuna shughuli zingine niwaambie, usijifanye bosi wakati hujafikia. Kama ukijifunza kushona mabegi na viatu, ukawa unatembea nyumba kwa nyumba kama unahubiri Injili, utapata hela nyingi. Kama kila siku unapata 20, 10 na kitu, si unaishi? Sasa unakaa tu unasikiliza FM, alafu na wasichana siku hizi ukishapewa tu 50,000 na ngoja, wewe unatetemeka, ana hela, ana hela, kumbe hata anakopa kopa tu. Lazima ujue kazi anayoifanya yule anayetaka kufanya nini. Wote inao wafundishaga ndoa. Hata Makaranga nilimuuliza unafanya kazi gani? Akasema mimi ni dereva. Nikasema sawa, unaweza kumulisha huyu mama. Vijana siku hizi wanataka hata kulelewa. Mnaitwa bini vibenteni, unakubali kuwa kibenteni cha mtu? Kwa hiyo wanafunzi walikuwa na uhakika na habari na Yesu waliofanya nini? Walizihubiri habari za Yesu kwa Kristo. Ni muhimu sana tuwe na uhakika ya kwamba tunaye Yesu aliyetufilia, tumemwamini, ametupa wokovu. Lazima umjue vizuri Mungu. Lakini walikuwa na uhakika na neno la Bwana. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hii inatokana na pale walipomponya kiwete siku ya maombi. Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho tunakupa, kwa jina la Yesu simama. Kiwete akapona. Watu wakaanza kuwashambulia, lakini walijua ya kwamba wana Yesu. Wanatakiwa watu wajue ya kwamba una nani? Una Yesu. Wewe unatakiwa usimame katika. Tena mimi huwa nawaambia hivi, yaani mimi mtu hata akisema lolote, mimi hata nikitokea nimeandikwa kwenye mitandao na magazeti jambo lolote la hovyo, wala hautaona nagusa kichwa changu. Kwa sababu akisema kwamba mchungaji wa Mbanda anauza madawa ya kulevya, wakitakaokuja kunihoji nitawaambia waulizeni walioandika na ushahidi wanao. Yaani hata ungenikata kichwa hiki. Siku hizi kuna mitambo watu wanafanya, naweza nikakata kichwa na kola yangu kikaenda kukutwa una makahaba unaserereka nao hivi. Sawa tu. Nasema waliofanya hivyo wanao ushahidi basi. Mimi wala sisumbuki. Isipokuwa nitakachokifanya takwenda kumwambia nani afanye, ili watu wajue ya kwamba unapogusa mtumishi unagusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na uhakika pia na neno la Mungu. Wanafunzi wa Yesu licha ya kuwa na ujasiri katika huduma yao, walihubiri neno kwa ujasiri, walikuwa na uhakika, walilisoma wakalielewa. Sasa hivi watu wengi hawaelewi neno la Bwana, na ndio maana manabii wa uongo wanatumia ugonjwa wa upungufu wa kinga za kiroho wa watu kusoma neno la Bwana, kwao inakuwa ni fursa na watu wanaamini tu. Ndio maana unakuta watu wanaambiwa hivi, nafanya mkutano hapa Ukonga, nawaambia tena, naligeuza tu neno la Mungu kidogo. Mungu anasema ya kwamba tukiomba jambo lolote atatupa. Unataka nini? Chukua bahasha hii, katoe sadaka ya kugusa moyo wa Mungu. Ibrahimu alimgusa Mungu alipomtoa Isaka. Amen. Nasema amen. Mtu anayenielewa apige makofi, wote mnapiga makofi. Jumapili ni siku ya kupokea muujiza wako. Amua unataka gari ya aina gani. Kama unataka Prado TXL, andika Mungu ni baba yako. Wewe ukamwomba nyoka akakupa jiwe. Wewe ukamwomba mkate akakupa nini? Na wasomea tu Mathayo 7:7 mpaka 11. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Halafu sio nawaambia uandike gari unalotaka na uweke sadaka humo. Unaleta wengine Prado, wengine nini IST, roho ya paka kwa mafuta, kila mmoja.
Alafu naanza kuambia sasa, washa gari katika ulimwengu wa roho. Unaliwasha, ingiza gia kama ni automatic, anza unaendesha hewa, unaendesha hewa. Mimi na yeye mchungaji akitaka kununua gari achangiwe, ninyi anawaambia mtapokea kwa muujiza. Hata Japani piga ua garagaza, hutakuta magari barabarani ya kuokota. Hela zinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata makinda ya ndege huwa yanaachama, yanawekewa chakula mdomoni. Huwezi ukasubiri tu hela za muujiza eti kwamba zitoke wapi, za majini. Lazima watu muelewe, msiwe wa kudanganywa na kuyumbishwa na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa tu kwamba mwaka huu lazima unaolewa kwa jina la Yesu, toa sadaka. Kwa hiyo mwanaume yote atakayekuja, nataka nikuoe tayari. Na siku hizi vijana wana njia ya uasherati inapitia kwenye kuoa. Wasichana mpo, mjiangalie sana mambo ya kukutana na mchumba vichochoroni, utaingia mkenge. Wengi wamelizwa. Watu tunatakiwa tulisome neno la Bwana. Hata tunaposema amina, mhubiri amesema nini? Maana unaposema amina ni kweli iwe hivyo. Angalia leo watu wanavyochezewa. Unaambiwa kata nywele zako za karibu na sikio, nywele zako na ukucha, tuje uje upite kwenye bwawa, matatizo yako yaishe. Sikilitokea hapa Matembele ya pili, hamkukiona kwenye mitandao? Tena yeye mwenyewe siku hiyo alifanya hivyo. Namsema kwa sababu alifanya. Hamkuiona, kata ukucha wako na nywele zako uje upite kwenye bwawa, matatizo yaishe. Na watu wanakata wanapeleka. Siku nyingine akasema kata nywele zako za karibu na sikio, uwe mjinga sana, zitachoma saa 6 usiku kwenye mkesha. Angalieni alichokifanya Jodevu. Anafanya uzinzi wa hadharani kanisani na wake za watu. Si mliona yule mwanamke aliyejichora chaka? Mliiona? Hivi mke wa mtu anaweza akajiandika chaka ya mtumishi? Tena yule bwana alifanya vizuri kumwacha. Unajua unaweza ukachoma mtu pasi ya umeiwacha kwenye ukuta. Hivi unaweza umelala na mke wako, sijui amejichora hapa, amelalia sasa bega hili, halafu unaamka usiku unawasha taa, unaona kabisa eti imeandikwa fulani, mwanaume mwingine. Inawezekana hiyo? Na mimi nilisema ingetokea kwangu huyo mama asingesahau. Jaribu uone kitakachokupata. Useme Hezroni nakupenda, mpaka nimeweka picha, nimejiandika na hapa, atakwambia mama njoo upokee zawadi yako. Yaani kitendo cha wazee wa kanisa wanafika kunishika, utakuwa umeshapata na wewe chako. Angalieni, si mnaona? Alafu anasema sijaona mahaba ya namna hii, watu wanashangilia. Angalieni anafanya umisi wapi? Kanisani. Si mliona umisi uliofanyika kule Arusha? Hamkuona? Wangapi waliona? Wanawake kabisa wamevaa ile wamisi, wanavaa nusu uchi nguo mpaka hapa, wanatembea, wakifika pale wanajinepesha kwake, jamaa anacheka anashangilia, na watu wanasema amen. Kanisa gani hilo? Unapeleka watu motoni. Mtu unaambiwa haya mafuta yatakupatia utajiri, na watu wananunua, vuka na chako, yeye ndiye anavuka na chake. Kinachowasumbua ni nini? Hamsomi maandiko matakatifu. Nilikutana na binti mmoja ananiambia, mchungaji, labda imani yangu ni haba, nimenunua mafuta vya kutosha, nimekanyaga mafuta, lakini na maji sijafanikiwa. Nikamuuliza, mshahara ni siri yako, mshahara wako ni zaidi ya 500,000, mbali mno huko. Umepanga ndio, nauli anakupa tajiri, najitegemea, chakula najitegemea, simu unayo na yenyewe inakula, ina bajeti kwa mwezi. Alafu nikamwambia utatajirika kwa mshahara chini ya 500,000 umepanga na unapanda daladala kwenda na kurudi. Kutajirika maana yake una hela ya kutumia na zinabaki. Lakini leo hii watu mnadanganya. Mimi huwa siombei hewa. Mimi hata ukija kwangu unaniambia mchungaji, naomba uniombee nibarikiwe niwe na mafanikio, takuuliza hivi, unafanya kazi gani tuiombee? Kama unachoma mishikaki, tutaombea baraka kwenye mishikaki ilike sana. Ulikuwa unachoma kilo 5 zifike 10. Kama unachoma mahindi lakini wewe niombee hewa, niombee mchungaji kijiweni, takwambia nikufundishe Biblia uielewe. Hata ukileta zaka yako yote kwangu, mshahara wote ulete wote kwangu, mchungaji, mshahara wote leo nauleta utumike kanisani au ule wewe, utakuuliza familia yako inaishije mwezi huu? Ah, mchungaji, kuna wengine unaweza ukaleta mshahara wote nikaupokea bila swali. Sinaweza nikajua kwamba huyu ana uwezo mkubwa, lakini kama sijui vizuri nitakukiniambia wote nimeuleta, familia yangu Mungu atajiona. Nitakwambia wewe hujui Biblia, toa moja ya 10, asiyetunza wako ni mbaya kuliko mpagani, zingine kala na familia yako. Ingawaje siku hizi waumini mmezidi, mnakula mpaka zaka na hambarikiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Umekula zaka, umemaliza matatizo, si yako pale pale. Mimi niliwahi kula zaka nikatubu. Nilipotubu nikasema sitakula zaka tena, na nikafanya mfumo, nikawaambia pale Mpande, muwe mnakata zaka yangu moja kwa moja, tuandikie barua hilo dogo sana. Nikaandika nikasaini. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye ile, ikishaingia tu kwenye akaunti yangu ya CRDB, naenda kuichukua yote, tunaitafuna na mke wangu, kwa sababu ya zaka nimeshafanya nini? Lakini Mungu huwa ananizidishia. Mimi ni muuza kodi, huwa nazipata wakati mwingine unapata inazidi zaka yako ya miezi miwili. Sasa watu mnakula mpaka zaka, mmeambiwa toweni zaka mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mwisho wa mwezi, sijui wengine nimetumbukiza kwenye akaunti, nimeona wachache. Mungu atusaidie sana. Tafakari, unatoa zaka inavyotakiwa. Wasiotoa zaka ni nani? Kwenye katekisimu tulifundishwa kimya, na mimi siwaambii. Malaki sura ya 3 inasema mnamuibia Mungu, mnamuibia nini? Zaka. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na uhakika na walimjua vizuri Yesu waliyemwamini, walijua nguvu zake, walijua, na ndio maana hata walipowekwa gerezani wakatikiswa, bado walisimama imara. Ukimjua Yesu wako unayemwabudu, utakubali kuhesabu gharama. Wanawake mlioolewa, nyosheni mikono. Wote mlio na waume, nyosheni vizuri basi. Mbona mnanyosha kwa wasiwasi? Si mmeolewa? Bwana asifiwe. Shusheni mikono. Hivi mume wako ilitokea akaenda kuaguliwa Tanga au Sumbawanga, akasema mama, hili hii lazima uivae, usipoivaa tunaachana, utasemaje? Na ana hela ya kutosha, anakubadilishia gari kila baada ya miezi miwili, nguo usiseme, ingine hata unasahau hii ya kwangu, hela unazo, mwanamke utasemaje? Bwana asifiwe. Yesu alisema heri kuingia mbinguni na jicho moja. Kama unamjua Yesu vizuri utasema kwa hili niache nibaki na Yesu wangu. Na akikufukuza unaondoka unaimba, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi. Ukifika nyumbani unajirekodi, unamrushia kwamba mume wangu anaweza kubadilika, lakini ye unamrushia ili asikilize. Lakini kama huna Yesu unasema Biblia inasema tuwatii waume, unamtii mwanaume kwenye mambo ya haki. Anakuletea ushoga ndani ya ndoa unaukubali eti kwa sababu ulifunga ndoa. Si bora muachane. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umjue Yesu unayemtumikia na ujue ya kwamba ana nguvu kuliko unavyofikiria. Lakini kanisa, mwitikio wa Pentekoste, watu waliosikia ushuhuda wa wanafunzi wa Yesu waliitikia kwa moyo wa toba na kweli. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na kuendelea, walitoa mioyo yao wakatubia dhambi zao. Mojawapo ya matokeo ya siku ya Pentekoste ni kwamba watu waliposikia Injili walichoma mioyo na wakaamua kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Roho Mtakatifu, kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kututhibitishia ya kwamba umekosea au una dhambi unapaswa utubu. Na mojawapo ya thermometer ya kiroho, ukitaka kujijua kwamba uko hai kiroho au umekufa, uko hivi: ukitenda dhambi yoyote, hata kama mume wako hajakuona au mke wako au mtu mwingine, hutakuwa na amani wapi? Utakosa raha, utasikitika, utaumia. Ukiwa hivyo, uelewe wewe uko hai, kwa sababu Roho wa Mungu anafanya kazi. Ila ukifa ganzi, piga ua garagaza, tena utaona tu kama ni bata ananyeshewa mvua. Na hakuna mwanadamu asiyemkosea nani? Yule mwanamke walimpeleka kwa Yesu, amefumaniwa uzinzi. Hii mwanaume walimwacha hatujui. Yesu akainama akasema apigwe mawe, akainama akaandika ardhini. Kilichoandikwa hakijulikani. Asitokee mhubiri akakwambia aliandika hivi, muongo. Biblia haisemi aliandika nini. Na Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya nani? Yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kumbukumbu la Torati 29, unatafuta aliyoandika ya nini? Yanakusaidia nini? Wewe amekwambia muamini, tembea nuruni mwa Bwana. Sasa walipozidi akasema asiye na dhambi na hao wa kwanza kutupa nini? Wote waliondoka. Hata wale Farisayo na mtoza ushuru walipokwenda hekaluni, Farisayo alisema mimi nafunga mara mbili kwa siku kwa wiki, sio mtu mwenye dhambi kama hawa. Mtoza ushuru Niwie radhi mimi mwenye dhambi. Alihurumiwa. Maana yake hata sisi Wakristo tunaitwa kuishi maisha ya toba. Biblia inasema kila mwenye matumaini ya kuingia katika uzima wa milele kujitakasa. Tendo la kujitakasa ni la kila siku mpaka ufe. Kwenye wokovu kuna hatua tatu. Ya kwanza tumeokolewa. Ya pili kwenye Kiswahili nasema tumeokolewa, tunaokolewa, tutaokolewa. Lakini kwenye Kiingereza kuna justification, sanctification na glorification. Yaani hatua ya pili baada ya kuokoka ni kuendelea kujitakasa. Wewe hunaoga mara moja kwa mwaka. Si kila siku tunaoga. Kwa nini tunaoga kila siku? Na hata Yesu akasema tuombe tuseme utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliofanya nini? Na kanisa la kwanza waliishi kwa mwitikio, waliposikia neno la Bwana watu likawagusa kwa sababu ya huduma ya Roho Mtakatifu. Aliwafunulia watu hatia ya dhambi ndani ya mioyo ya mtu, na watu wakaamini, wakatubu na wakasamehewa. Injili ya Yohana 16 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu alisema akija Roho Mtakatifu atawathibitishia. Na mtu Mkristo wa kweli aliye na Roho wa Mungu lazima asamehe. Kuna watu wanazidiwa na kupe. Kupe waking'ang'ana kwenye ngozi ya ng'ombe, akichunwa ikikauka wanaondoka, damu ikikauka. Lakini kuna watu hawasamehi watu. Na mojawapo ya tabia ya Kikristo na kwamba unaongozwa na Roho Mtakatifu, lazima uwe na uwezo wa kusamehe kama Yesu anavyotusamehe sisi, na sisi tuwasamehe nani? Kuna wanaume wana hasira na wake zao toka mtoto wa pili mlipozaa. Leo mnao wanne. Kila mkikosana unakumbushia swala la miaka 10 iliyopita. La nini? Unajiumiza mwenyewe. Tena wasiosamehe wana shida sana. Kwanza ngoja niwape siri wa Kristo. Usiposamehe waliokukosea unajizibia ushindi kwa Mungu. Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe nini? Unampalia makaa ya moto. Kisasi ni juu ya Bwana. Kuna ndoa hazina raha kwa sababu watu hawasameheani. Wamekosana yako yale. Na kuna wanaume wengine hata ungeomba msamaha ukawa unalala unajivuta na nisamehe mume wangu, umemshika miguu anakwenda, hakuna kitu. Kuna watu wana roho ngumu kuliko mawe. Hawako tayari kusamehe. Wao wako tayari kufanya nini? Kusamehewa. Yaani kuna dunia hii ndugu zangu, Mungu atuhurumie sana. Nini? Halafu ukiwa na hasira ya kuchukia watu utawabeba wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Umembeba mume wako, umembeba jirani yako, matokeo yake wewe limoyo linatokota, huna raha, watu wanasinzia. Kwanza ukimchukia mke wako, unaweza ukawa na hasira lako unalikumbuka, yeye hana habari, mmekula, mmeomba, umefanya unafiki, utusamehe makosa yetu. Tena sala ya Bwana msiwe mnaiomba msiosamehe. Mnajiingiza kwenye mgogoro, acha tu. Si nasema utusamehe nini? Na leo si kiongozi umewaongoza. Kuna watu hapa wamebeba mzigo na leo, na usiku watabeba mzigo. Hivyo hivyo. Mkristo wa kweli. Lakini pia niseme ndugu zangu ya kwamba watu hawa walihubiri neno la Bwana na wanafunzi wa Yesu. Itikio jingine ni kwamba walipomwamini Yesu wakabatizwa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41. Walibatizwa wakapokea nguvu ya Bwana. Lakini leo hii ndugu zangu, kanisa halikuanzishwa na Bwana Yesu ili liwe siku ya la kufanya miujiza miujiza. Kwamba miujiza hii miujiza. Alinieleza mchungaji Masaba, aliniambia ukifika Lagos pale Nigeria ukashuka na kola kama hii, unakimbiliwa na watu wengi. Unataka mingapi? Unataka mingapi? Nikamuuliza wanafanya hivi, unataka mingapi? Unataka miujiza mingapi? Kanisa lako linafanywa miujiza. Na ndio maana wanaenda kidogo tu wanafika mahala wanakwama. Nikisikia alichokisema Lusekelo, alisema angalieni sana mbaki kwenye makanisa yenu. Makanisa yetu yameingiliwa na utapeli, mtatapeliwa. Mtu anaamini leo, kesho nabii anafufua wafu. Hata huyu kiboko wa wachawi anadanganya watu na unabii wa papo kwa papo. Ngoja wadanganye tu, wajinga ndio waliuawa, watakuja kugundua baadaye. Kuna kabwana kamoja kaliandika karatasi mpenyo wa fedha. Niko karibu na kumaliza mahubiri. Mpenyo wa nini? Kakaiandika mpenyo wa fedha na mistari ikawekwa. Nimeiombea mtumishi, ukiinunua ukabandika ndani, mpenyo wa fedha unaonekana mara moja. Watu wakawa kuanzia 10,000 na kuendelea. Yeye ndiye ametengeneza mpenyo wa fedha, anauzia karatasi 10,000 10,000. Hivi ubandike karatasi tu kwamba ombeni mtapewa ndio hela zije.
Bwana Yesu anasema asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Lazima mtu afanye kazi aliye na akili timamu. Lakini sasa unakuta siku hizi watu wanataka lecture. Ajira hazitatosha, ni tatizo la kidunia. Nchi zilizoendelea zinalipa watu wake. Ukiangalia watu wanaohitimu vyuo vikuu na vyuo kuanzia diploma, certificate na degree na kuendelea hapa nchini kwa mwaka hailingani na hali halisi ya watu kuajiriwa. Serikali haiwezi kuajiri wasomi wote. Na ndio maana watu wajifunze. Wewe soma, jifunze na saluni inayotembea. Unakuwa unatembea unawatengeneza watu kope, hela itaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema mwitikio wa Pentekosti kama nilivyowaambia, mwitikio, matokeo ya Pentekosti katika maandiko matakatifu na mwitikio wa kanisa la leo. Wakati ule watu walinena kwa lugha, walihubiri, walidumu katika umoja na walidumu katika fundisho la neno la Mungu. Hata sisi Roho wa Mungu tunampokea tunapomwamini Yesu tu, Roho wa Mungu anaingia ndani yetu. Tunatakiwa kumshuhudia, tunatakiwa kuishi kwa umoja. Kanisa la kwanza lilikuwa na umoja. Leo hii mojawapo ya dhambi inayotesa kanisa leo, naposema kanisa ni wote waliomwamini Yesu bila kujali tofauti za madhehebu yao. Unafiki na dhambi ya uongo inatafuna watu. Watu wanasengenyana, mnakutana, Bwana asifiwe, amina, haleluya, halafu mkitoka mwana huyu unaanza kusema. Na ndugu zangu, uongo ndio dhambi itakayopeleka watu wengi jehanamu. Na watu wa mitandao nao wameshaanza kufanya biashara. Nilikuwa naona sio wao wa Tigo, lakini watu wanatuma message kupitia mitandao. Mnakumbuka wakati fulani tukawa tunatumiwa message eti nini, mtu akasema hivi, kuna jahazi linatoka sijui wapi wapi lina majambia ya kuua Wakristo, sambaza ujumbe huu. Una uhakika umeliona hili? Serikali ya Tanzania ukubali majeshi, vyombo vya ulinzi na usalama, upumbavu huo mpaka eti jahazi lina majambia linapeleka sehemu kuua watu, serikali isijue? Tena ya Tanzania inayoaminika kidunia. Unajua vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi kwa weledi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua hilo? Panya Road wako wapi? Si wamenyamaza kimya? Tumewanyamazia sisi wachungaji. Maana iko hivi, usiposaidiwa kiroho unasaidiwa kimwili. Ndio hivyo hivyo. Na Mungu amewaweka. Na mimi huwa nawaambia askari, kwenye mapambano na majambazi usitafute miguu iko wapi, piga vita au miguu. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Sasa unahangaika nini? Na mimi nasema watu wa haki za binadamu hawa wana matatizo wakati mwingine. Haki za binadamu wakikamatwa wakiadhibiwa wahalifu, haki za binadamu. Kwa nini alivunja haki za binadamu wakati anafanya uhalifu? Hata mimi nikikuona unaingiza mkono wako kwenye dirisha langu, nachukua kisu nakata kabisa. Sina bastola lakini mavisu nayo tu. Nikiwa na bunduki mimi unahangaika na mlango wangu, sisubiri kufungua. Na iruhusu hapo hapo, ikikutana na figo sawa, ikikutana na nyonga sawa. Hata Yesu alisema askari, Biblia inasema hawachukui panga zao nini? Bure. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nasema pamoja na kwamba CCM inalaumiwa kwa mengi, lakini kwenye amani na utulivu wa nchi tunasema Bwana afanye nini? Na uhuru wa kuabudu. Ila tu wapigaji bado wapo. Wapigaji kwenye serikali bado wapo. Niseme mnitoe ushahidi. Shahidi wangu ni mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, hata mwaka huu amesema. Sasa tunaomba tu washughulikie sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpongeza sana Majaliwa ingawa hakuwepo. Nilimsema kwenye msiba mmoja. Alikwenda Mkuranga, mtu amenyimwa dawa, tulikuwa Mkuranga, akanyimwa dawa, eti anaambiwa kumbe zipo. Alimsimamisha yule aliyekuwa anahusika. Nikawaambia kwamba nikasema nampongeza waziri mkuu kwa hatua hiyo. Wafanyakazi wabovu waondolewe kwenye system, wanapaka mateke serikali. Alafu uchaguzi umekaribia, nimalizie kwa hili. Vijana mpo? Someni neno, mshibe neno, jiandikisheni mkapige kura, lakini wasiwadanganye wanasiasa kuandamana hovyo hovyo. Wao kwanza huwa hawaandamani. Andamaneni, mnavunjwa miguu. Maandamano haramu lazima watu wapigwe. Sasa tufanye nini na watu wasiosikia? Hata sisi kanisani, ukija kanisani ukaleta vurugu tunakukarabati. Tunakufunga polisi mpaka tunakuweka sawa. Sasa mtu aje atufanyie vurugu kanisani, tunafanya nini? Tunamkarabati. Njoo hapa basi ufanye vurugu.
Zinapinga serikali, maaskofu wawe mbele na zambarau zao au nyekundu, wachungaji tunafuatia, wainjilisti wanafuata na wazee. Siwezi kutoka kuandamana maandamano haramu bila maaskofu kukubali, na wao wawepo. Vyama vya upinzani, Bwana asifiwe. Vyama vya upinzani muangalie sana, uchaguzi umekaribia. Vijana mnapopewa 5,000 mnapandisha munkari kwa 10,000. Siku moja nilikuwa nawaambia vijana mahala, unakuwa mpumbavu kiasi gani? Mange Kimambi huko Marekani anakuhamasisha kuandamana, si waliandamana wakapigwa? Yeye yuko Marekani anakula kuku kwa mrija, soda kwa umma, wewe huku unaandamana ovyo ovyo, una akili timamu? Someni neno la Mungu litawaelekeza namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana na neema ya Mungu itufunike. Nimalize kwa kusema tumekuja kuabudu, lakini tunazo changamoto zinazotukabili. Hapa kila mmoja ana tatizo lake. Wengine hamna amani kwa ajili ya ndoa zenu. Mume unaye lakini amani imekosekana. Una mke lakini huna raha naye. Kuna watu mna matatizo, una madeni. Mungu anaweza kukupa neema. Mnakumbuka yule mwanamke alikuwa na madeni, aliambiwa jaza vyombo, vyombo vyako vyote vikajazwa mafuta, akalipa. Mungu anaweza kubariki. Inawezekana una watoto wanakaribia kurudi, hata huna, unaumwa, umechukiwa, unanenewa vibaya, unahitaji kwenda sasa mbele za Yesu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Hata msio mtolea Bwana kwa uaminifu, nao ni mzigo. Wewe kila siku unatoa hela ndogo ambayo nje na uwezo wako, na wewe unahitaji kumwambia Bwana akufungue. Fezi mpo, ukinigusa wewe.